Kofia ngumu kichwani, ndugu yangu, ni kwa usalama wako mwenyewe, na sio kuvaa kofia tu ili mradi ili uweze kumwonyesha ofisa wa polisi barabarani. Vaa kofia ngumu kichwani ikusaidie wewe maisha yako. Ukiivaa tena ufunge na kale kamkanda ka hapa, si ndio? Eh? Ili sasa ikitokea dharura isivuke, ibaki kichwani kuokoe wewe. Sehemu nyingine zote unaweza kaungwa, lakini sio kichwa. Kichwa ndio maana ikaitwa kichwa, kila kitu kichwa, si ndio? Usalama wetu unaanzia na sisi wenyewe, sawa eh? Jirani yako, jamaa yako na jamii kwa ujumla. Unapoelimika wewe, muelimishe na mwingine ili afahamu umuhimu wa jambo hilo. Utakuwa mfanya jambo la muhimu sana. Kabla hujapata mtu mwingine kukusaidia, kwanza unajilinda mwenyewe. Haiwezekani ukasema ukaacha mlango wazi, sawa? Alafu ukasema polisi watakuja kunilindia hapa. Itawezekana kweli hiyo? Kwa nini usiufunge huo mlango? Sasa haya ni masuala ya elimu, tuweze kusaidiana. Unaacha huku hujaaga nyumbani, watoto wako ulikuwa hujawapangilia maisha yao, si ndio? Unamwacha mke wako katika hali ambayo sasa sintofahamu. Hizi ajali zinaepukika. Mwendo kasi, unakimbia wapi? Mtu anaweza akatoka huko, sawa? Unafikiri kwamba labda anaenda labda maili nyingi, labda maili hata 100. Lakini kumbe anaenda hapa kilomita 2. Eh? Sasa mwendo anaopita nao sasa pale, eh? Ananyanyua mpaka miguu juu. Eh? Alafu kibaya zaidi, anapopita sasa alafu anakuangalia kama ni wewe askari, anamwangalia askari kwa nyuma hivi. Anamchungulia. Eh? Yaani kwamba umeniona nimepita.